Nafasi hapa, anaipenda Njombe
He loves Njombe. And he brought us here to partner together with you.
na ametuleta hapa tufanye kazi pamoja na nyie.
This is not about a person or a personality.
Hii haihusiani na mtu fulani binafsi.
We didn't come here to build our own ministry.
Hatujaja hapa kujijengea huduma yetu.
As people come together with a common vision.
Watu wa Mungu wanapokuja pamoja wakiwa na maono mamoja,
Everyone here, every pastor, every minister,
kila mtu hapa, kila mchungaji, kila huduma,
you have a vision that God's given you.
una maono ambayo Mungu amekupa, na hayo maono ni mazuri na anataka kuyaona yanatimilika.
And that vision is good. And he wants to see it fulfilled. But when we come together,
Lakini tunapokuja pamoja,
when we lay aside our own agendas,
tunapoweka kando ajenda zetu binafsi
and we come together with a shared vision,
na tunakuja pamoja na maono ya kushirikiana,
there is a blessing from God released.
kuna baraka ya Mungu inaachiliwa.
And that's what we're here for.
Na hicho ndicho tuko hapa kwa ajili ya hicho.
We're here with a vision for your city
Tuko hapa na maono kwa ajili ya mji wako,
to see people come to Jesus, yes.
ili tuone watu wanakuja kwa Yesu, ndio,
To see miracles happen, yes.
ili tuone miujiza ikitokea, ndio.
But it's even more than that.
Lakini kuna zaidi ya hicho,
It's to see disciples made.
ni kuona wanafunzi wakitengenezwa,
To see people become followers of Jesus.
kuona watu wakiwa wafuasi wa Yesu.
We don't only want to see people come to church.
Hatutaki tu kuona watu wakija kanisani,
We want to see the church go to the world.
lakini tunataka kuona kanisa likienda katika ulimwengu.
Amen?
Amen.
That is the vision.
Haya ndio maono,
To make disciples of Jesus Christ.
kutengeneza wanafunzi wa Yesu Kristo.
You know, we all know of the Great Commission.
Unajua sisi wote tunajua lile jukumu kuu,
And Jesus repeated it in 5 different times.
na Yesu alirudia maeneo matano.